Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie ni matumizi, kubalance matumizi ya pesa. Watu wengi tumekuwa tukipata kipato tofauti tofauti, lakini wengi tumekuwa tukijiuliza ni namna gani tuweze kubalance zile pesa. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Joel Nanauka aliwahi kutufahamisha Watanzania kwamba kuna njia ambayo ni rahisi sana ambayo tunaweza tukawa tuna budget pesa zetu ambazo tumekuwa tukizipata. Na njia hiyo aliweza kuita 50/30/20, ambapo asilimia 50 ya pesa zako ambazo unazipata unazitumia kwa ajili ya matumizi ambayo ni ya lazima. Asilimia 30 ambayo unaipata ya kipato chako unaitumia kwa matumizi ambayo sio ya lazima, na asilimia 20 unaweka akiba. Yaani anamaanisha kwamba ukipata shilingi 1000, shilingi 500 unaitumia kwa ajili ya matumizi ya lazima ambayo ni chakula, labda maji na nini, lakini shilingi 300 unaweza ukatumia kwa matumizi ambayo sio ya lazima, mfano kabeti, na shilingi 200 ukaiweka akiba kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Hii hapo ni 50 30/20 ya Joel Nanauka. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile, tukuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya wasichana warembo ambao wanaonekana sana kutokea nchini Kenya, uwezo ukaacha kumtaja Huddah na uwezo ukaacha kumtaja Vera Sidika. Ni kutokana na watu ambao wamekuwa wakiwachukulia na vile vitu ambavyo wanavifanya katika mitandao ya kijamii, ndio vitu ambavyo vimekuwa vikiwapa umaarufu tofauti tofauti na ndani na nje ya mipaka ya Kenya. Na kwa Tanzania, Vera Sidika pamoja na Huddah unaweza ukawafananisha na Gigy Money pamoja na Amber Lulu. Sasa leo tunamwongelea mtu mzima Huddah. Huddah tunafahamu kabisa kwamba ni msichana ambaye amekuwa akifanya kazi zake nchini Kenya za wanamitindo na special appearance na vitu tofauti tofauti kama video vixen. Sasa this time around iliwahi kusikika kwanza kwamba Huddah ni mtu ambaye anamtamani sana msanii kutokea Tanzania ambaye tunamfahamu kama Juma Jux, na aliwahi kuthibitisha kwamba akipewa nafasi ya kumchagua msanii kutokea Tanzania au mtu yote maarufu kutokea Tanzania ambaye anaweza kaja kudate naye, aliweza kumtaja Juma Jux. Sasa kutokana kwamba alishawahi kuonesha hisia zake, na this time around Jux tumemuona hayuko tena karibu na yule mchina wake ambaye tunamfahamu kama Naika. This time around imegundulika kwamba Jux pamoja na Huddah wako Zanzibar. Kutokana kwamba wako Zanzibar, kitu ambacho kimewafahamisha Watanzania kutokana na zile location za Insta story zao za Jux pamoja na Huddah zinafanana, ni location zile zile. Kwa hiyo watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Huddah pamoja na Jux wapo katika mahaba mazito, wapo wanaenjoy vitu vizito Zanzibar and other, lakini chanzo kikubwa ambacho kinadai kwamba Jux ameweza kukataa rumors hizo na kusema kwamba wapo katika ziara ya kikazi. Ila kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jux hajaweza kutufahamisha kama yupo katika mahusiano na Huddah. Alichokifanya yeye kama yeye kupitia katika Instagram yake ameweza kuposti picha moja ambayo inamuonesha yeye akiwa anangamia, na picha hii imeweza kupewa maoni na watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, na location ya picha hii inasoma Zanzibar kama ambavyo inasoma location ya Huddah all the way from 254 Kenya. Moja kati ya comment ambazo zimeweza kudondoshwa katika ukurasa wa Jux nataka nikusogeze nazo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Mtu ambaye anafahamika kama Vuitton 26 kaweka emoji za fire. Mtu mwingine kaweka emoji za love. Watu wameweka. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Hot Photo Badi kasema unatuwakilisha vizuri TZ kwa Huddah kaka. Mtu mwingine kasema, huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Mtu mwingine kasema wow, shemeji anajiliwaza safi. Huyu ni kutokea Kenya, kwa hiyo ameweza kumuita Jux shemeji. Tayari tunaongeza namba ya mashemeji kutokea Tanzania pamoja na Kenya. Mtu mwingine kasema Juma Jux mtaalamu. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema African boy. Mtu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema Huddah najua hako room. Huyu naye ni Mkenya bila shaka. Mtu mwingine kasema Juma. Mtu mwingine kasema Ipingwi. Mtu mwingine kasema kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Bana, karibu sana, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media ili uwe unapata update zetu ambapo tutakuwa tukiziachia. Boom shakala.